It's another time and another interview. Tuko na mchizi ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi. Kama haujamuona kupitia mtandao wa Instagram, najua utakuwa umemuona kupitia WhatsApp status zako. Anasemaje? Ni aje boss? Vipi mshua? Una buku hapo? Jero je? 200 it is what it is. Ni aje jamaa?
Vipi mshua? Ni aje? Hauna buku hapo?
Mimi sina.
Jero je?
Hapana.
200 je?
Amazing. How was the idea? Ilikuwaje Mnyamwezi?
Idea kama unavyosikia watu wamepokea poa. Idea ukiongelea buku ina story nyingi sana. Mimi binafsi buku pia nimeitafuta kama unavyojua ninavyoitafuta. Mpaka sasa bado naitafuta buku. Nyama.
Na hujaipata au?
Bado sijaipata. Lakini Mungu anajali ya soon naweza nikaipata.
Ulitegemea kupata stunt ya sasa hivi ambayo ulikuwa nayo kutokana na hicho ambacho umekileta kwenye jamii au kwenye mitandao au kwa watu wanavyoichukulia?
Nilichokuwa nakitegemea ni hiki nadhani. Sababu mpaka na rekodi na kupost hicho kitu nilikuwa maana yake kwamba watu wakione na wakipokee na waniambie wanasema. Kwa kweli walikipokea kwa ukubwa sana kile kipande ambacho nilikuwa nimekiposti Instagram kwangu na kwenye status yangu. Baada ya siku mbili nimerudi kwenye mtandao nikakuta message ni nyingi sana na kila mtu akitoa maoni yake juu ya kile kipande kwamba kipande ni kina idea kali sana. Na mimi nikamwambia basi mjue kwamba ngoma ipo, sio kama ni kipande tu hicho, ngoma ipo, lakini nilikuwa kama ni tease fulani niwasogezee Watanzania waangalie watu nini kinachokuja mbele yao. Na ukiangalia kabisa ilikuwa ni sababu ya hiyo nimefanya hicho kipande kwa sababu ukiangalia mziki wa Singeli unapoelekea Yeah, man, ni mziki wa Singeli unapoelekea ni unaelekea sehemu kubwa sana.
Ni singeli kwa hiyo ile.
So nikasema acha nipeleke hii message kwa kutumia mziki wa Singeli. So na imewabamba sana watu.
Sawa. Umeshuka kuanzia buku 500 mpaka 200. Ile ilikuwaje, nini ambalo ukiwazisha pale sema maana ngoja nianze na buku 200? Ni hali ya maisha ni ngumu, mtu kwamba buku inakuwa ngumu kutoa au ni vipi?
Hali ya maisha sio ngumu, japo ni ngumu kwa kila mtu anachofanya kwa upande wake. Kwangu mimi nilichojaribu kufanya hivyo ni kuongea uhalisia ambayo tunao sisi wa Tanzania ni yani tushakizoesha hicho buku kama ni kitu kidogo sana, wakati ni kitu kikubwa. Unakutana na mwanao, baba unisaidia hapo buku, yani kama kaiweka mfukoni kwako, yani kitu rahisi tu kwamba. Kwa hiyo sometimes unaona muda huu ni muda wa kukaza tu, watu wanakaza, bado utasikia tu sina. Kwa sababu ni mwanangu nitakwambia jero je. Unajua jinsi unavyoendelea unavyokuambia jero je, unajua kuna ile tabia mtu anakuomba pesa afu unajua kabisa hauna. Afu bado unajisearch nini sasa? So unanichana tu sina. Sasa unakuta mtu anazama mwanzo.
Yaani unamwomba hela na hapa anajisaka.
Yani ameshajua hana, afu bado anaingia mfukoni kama vile ndo anataka kutolea, dakika ya mwisho anakuambia sina. Unaona labda inawezekana akawa na 200. Hebu cheki basi hata 200 kwa sababu unamuona kajisearch vifuko vikubwa, basi ataenda kwenye kidosho kile. Ataingiza kile, atakwambia napo sina.
Haiwezekani.
Kinachofuata si ni kusepa tu na malalamiko kibao yani.
Ulishawahi kuwa na tabia za kuombaomba machizi hela afu wakakukaksi kama hivyo, naomba da sina bwana, sijui nini sina, ukawa unashuka tu?
Hiyo ni tabia ya kila Mtanzania, wala sio uongo. Nimepitia huko bro. Na washikaji pia, mi pia naombwa, mi pia nawaomba. Vitu kama hivyo, unajua eh? Yeah, haya maisha ambayo kila mtu anapitia. Yeah man.
So far niambie na mafanikio kidogo ambayo umeyapata hapa. Kipi ambacho kimeongezeka kutoka Director Shaibu kabla hajaachia Mzee wa Buku na hapa sasa hivi alipo?
Mimi nilichokiona kwamba naona watu wamenipokea vizuri na wanapokea kitu tofauti. Na nilichokiona kwamba wameamini kwamba jamaa ana vitu tofauti. Hilo tu ndio nilichokuwa nataka watu wajue. Na nataka niseme waniamini na bado na vitu vingi nawaletea Watanzania. Yeah man.
Mbali na hicho ambacho ulichokifanya, una kipaji gani kingine special kuacha kuongoza video director na kingine?
Kwa kweli mimi na vitu vingi sana bro.
Unaonekana sometimes kama comedy fulani.
Ndio maana nakwambia na vitu vingi sana bro. Rafiki zangu wa karibu wanapenda kuniita genius. Kikweli na vitu vingi. Yaani unaweza kushangaa mwenyewe unafanya kitu chako kinga kuelekea katika mlango na kabaki unaangalia.
Wewe umejuaje hichi kitu wakati ukifanya? Yeah.
Mbona sasa kama umechelewa kutoka hivi na vitu vingi, una ubunifu sijui nini?
Nachosema namshukuru Mungu kwanza. Najua Mungu anapokuambia subiri, maana yake sio kwamba usubiri umekaa. Endelea kufanya vya kwako, utapofika ule muda watu wataviona vyote. Na nashukuru Mungu kwamba nimeona bado niko na uhai, yani kwamba watu wa Tanzania wamenitambua bado niko hai. Hilo ndo kikubwa sana kuliko wewe umepotea, watu wanakuja kujua historia yako, inakuwa sio kitu kizuri sana.
Kwa hiyo unajiproud bado hujachelewa.
Yeah, namshukuru Mungu kwa hilo. Yeah, man.
Kwa sasa hivi unahisi labda ni msanii gani ambaye labda ameshakutafuta kutoka hicho amechokifanya naye atie ladha zake itoke kitu, au wewe unawishi msanii gani mwingine apite tu kwenye hii ngoma ili mambo yaende shikopa?
Kwa jinsi nilivyokuja na huu wimbo umekuja kiutofauti kabisa. Huwezi weka kwenye singeli, huwezi weka kwenye Afro. Ni muziki ambao unaweza kusema ni muziki wa aina yake. Japo element zake ni za singeli, lakini ni muziki wenye utofauti na muziki ambao unafanya ku inspire vijana sasa wabadilike na kufanya muziki mkubwa zaidi.
Au una inspire vijana wasiombe hela, watu hawataki.
Yes, wafanye kazi na wawe wabunifu. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo message kama hiyo mtu akiona, yeye mwenyewe inabidi kwanza imfreshe. Afu aone da kweli nimeguswa.
Wewe kipande nyingine umewachalazia tu na wenye tabia hiyo ya kuomba hela.
Yeah man. Hiyo pia lazima, kwa sababu ukishaambiwa sina ni kitu ambacho sio kizuri tena kuendelea. Mtu mpaka anakuambia 200 hana, so maana kujikata. Sio mchongo.
Wengine wana mimi nayo sema sitoi tu.
Ndio hivyo, kila mmoja ana sababu na buku lake. Unaona kwa mimi na buku langu hapa linitoe nirudishe Sinza. Unajua wewe tena unakuja sometimes naweza nikakupa jela tugawane umaskini, sio issue.
Unaonekana jamaa ni una kidogo mkono wa birika nini?
Hapana, mimi ni mtu ambaye napenda sana kushare na watu vitu vyangu. Hata mamangu anajua hivyo. Bana Shaibu bana sio mtu mchoyo sana. Kanaye mwangalie. Anajua kukataa yani kila kitu sawa sawa. Ndio nimeumbwa niwe hivyo yani.
Bebes vipi bebes? Hazijaitika bado?
Hiyo level nishapita mzee. Nikisema hivyo wananielewa. Mimi bebe size level nishapita, size ni kuangalia familia tu. Yeah man.
Na family kabisa.
Kabisa.
Baba watoto wangapi?
Oh.
Hii.
Kila mtu kashtuka.
Baba watoto 6.
Hivyo. Yeah man.
Na si ajabu mama wote tofauti.
Kuna wengine wamefariki, Mungu awalaze mahali pema peponi. Nilipenda wawepo lakini Mungu hakupenda wawepo. So ne amebaki wawili. Mmoja yuko Uingereza, wengine yuko kuna, inshallah tutaangalia ataendelea.
Na ila mama tofauti.
Yeah.
Huwa unapata nafasi ya kuwasiliana naye unapo Uingereza, labda naye akupeta michongo, akupe kitonga na useleleke nacho utue kule.
Mimi napoambia tu wao wavumilivu na jitahidi kufanya kazi kwa bidii. Na naamini kazi ninayofanya itaniletea manufaa baadaye na watakaa vizuri watoto wangu na familia zangu zote.
Mtupe ya mwisho basi kidogo. Waache washikaji wanaokutazama pale na kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje? Mzee wa Buku. Achana nacho.
Katoe bana. Ataonekana eti ukaoni huko.
Achana nacho.
Ako ya. Ulikuwa unasema?
Mzee wa Buku.
Yeah.
Wenzetu hapa.
Okay. Vipi boss? Niaje mshua? Hauna buku hapo? Jero je? 200 je? Twende matango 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 linyanya linyanya.
Bana, I hope umeenjoy. Tupo na chizi anaitwa Director Shaibu. Sisi tumemaliza bana.
Ana kakitu mchizi hataki kutoa. Mwambie atoe basi kakitu.
Bana anaitwa Director Shaibu, unaweza kumfuatilia kwa mitandao ya kijamii hivyo hivyo. Director Shaibu ni mchizi ambaye anafanya movement zake na zimekubalika kwenye jamii. Sisi tumemaliza. Any comment unaweza ukashare na sisi hapo chini, afu sisi tutakuja kupita nazo baadaye.
Bado sijamaliza.
Bado.
Kutaka kunipata nenda YouTube. Andika Director Shaibu, wimbo utaupata pale buku. Social media ukiingia Instagram utapata Shaibu Director.